wa Simba wakifurahia Kagera kubaki ligi kuu. Kama unavyoona wanafurahia Kagera kubaki ligi kuu. Wako wanafurahia Kagera kubaki ligi kuu, si ndio?
Tunataka tumnyooshe.
Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Ngailo.
Esther Ngailo. Naona unafurahi kuona Kagera kubaki ligi kuu.
Nafurahi. Sijafurahi kabisa.
Unasema
Yaani Kagera walivyobaki, yaani tunausongo nao vibaya mno.
mbele ya rais mnapigwa viti, uwanja wa taifa mnavunja.
Wao lazima tuwapige.
Kwa nini?
Yaani wametudhalilisha vya kutosha. Sasa mwaka huu watajuta, tutalipa kisasi.
Mlishindwa wapi na mnataka kuweza wapi?
Yaani pale tulipokosea tumeshasawazisha, watajuta.
Eti ni kweli dada?
Habari ndio hiyo.
Habari ya kubaki ligi kuu.
Hamna kingine. Yaani kinachoendelea sasa hivi ina maana kwamba kutoka hapa sisi tumejipanga kwa kifupi. Kagera wameshatufunga karibia msimu mara tatu wameshatufunga. Kwa hiyo kutoka hapa sisi ni mwendo mdundo. Tunawafunga. Yaani tunachoomba Mungu aingie. Wataomba Mungu.
Wameshaingia.
Ndio tunachoomba, tuombe tunashukuru Mungu alivyoingia, wataomba Mungu.
Una yapi ya kueleza Kagera Sugar?
Sisi tunawakaribisha ili tupate kusaidia, yani kwamba sisi Simba tumejizatiti kwa kifupi. Kuanzia sasa hivi hawatatufunga mpaka tumoja, yani sijui tusemeje, hawataweza kutufunga hata siku moja.
Eti dada unaamini hayo?
Naamini kabisa, wacha warejee alafu tutawaonyesha moto wetu.
Moto ulikuwepo na utaendelea kuwepo.
Sasa hivi tumejipanga upya. Yaani gangali.
Unajiamini na nini?
Najiamini sasa hivi fundi, yani kamati ya ufundi iko vizuri zaidi.
Kwani mwanzoni ilikuwa
Ili kuwepo, lakini tumejipanga upya vizuri.
mtazamaji, kama unavyoweza kuona, sio mimi, ni wao wakiendelea kuburudika. Kama unavyoona meza imechafuka kwa ajili ya Mtibwa kwa ajili ya Kagera Sugar kubaki ligi kuu. Dada habari? Sauti sina. Unaitwa nani?
Sauti imekatika.
Mpenzi mtazamaji, huyu sauti imeshakatika akishangilia Kagera Sugar kubaki ligi kuu. Kwa hiyo dada, ulikuwa ukisema kwamba umefurahi kuona Kagera wamebaki na unawaandalia moto wao.
Yes.
Ni moto upi?
Moto wa magoli tu.
Unahisi kwamba
Tutawashusha tena mwakani, hawamo tena kwa ajili ya Simba. Tunalipiza kisasi mara tatu.
mfupo uliomshinda Oku ukamshinda Kagere, ni nani atakuja kutafuna?
Wapo hao hao watautafuna tena.
Kata.
Kata, habari ndio hiyo.
Una uhakika na Kata?
Ndio maana yake kashaingia. Unaona nini?
Mtazamaji, mimi nilikuwa sijui, hebu tuelezee, yupo?
Yaani sio kwamba kitu cha kuficha, Kata yupo.
Kasaini miaka mingapi?
Yaani kitu kingine ambacho hatuwezi kuongea, hiyo ni siri ya Simba. Lakini jua kwamba hata kama Kata asipokuwepo, Kagera yupo peke yake. Hoku anatosha.
Alafu Simba mambo yetu ni ya taratibu. Hatuna haraka, hatuna papara. Ila vitu vyetu tutakavyovishusha watavipata.
Mtazamaji, kama unavyosikia sasa, watavikubali. Okay, sio mimi, ni yeye kasema watavikubali vitu vyao watakapokutana tena katika ligi inayoanza muda si mrefu, nadhani mwezi wa 8. Nikuachie waendelee kuenjoy, endeleeni kuenjoy. Endelea kuenjoy. Endelea kuenjoy.
Tunamtaka Kagera mwanzo mwisho. Yaani hatoki. Yaani lazima.
Habari?
Safi.
Naona ni mshabiki wa Simba.
Yeah.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Mima.
Mima. Ni mshabiki wa Simba kweli au jezi umevaa?
Mimi ni mshabiki na ni mwanachama wa Simba.
Okay, unazungumziaje Kagera kubaki ligi kuu?
Yani mimi naona ni sawa tu walivyobaki kwa sababu wametutesa. Kwa hiyo kubaki kwao ni kwamba na sisi tunajipanga jinsi gani na sisi ya kuwatesa.
Sio kwamba kubaki kwao kutaendelea kuwatesa nyinyi Simba.
Hapana, tutajipanga tujue ni wapi tulikosea ili tuweze na sisi kurudisha ambacho walitupatia.
Mara tatu amekutesa. Huoni kwamba uumii kusikia Kagera amebaki?
Nitaumia, lakini kama ni mwanamichezo sitakiwi kuumia zaidi ya hapo nilipoumia. Nilishaumia na sasa hivi sihitaji tena kuumia. Wao walinitesa mara tatu, mimi nitawatesa zaidi ya mara tatu.
Washabiki wengi wa Simba walikuwa wakitamani Mtibwa Kagera Sugar aondoke katika ligi kuu. Wewe inakuwaje unasema umefurahi kuendelea kuwepo?
Hapana, sio kwamba nimefurahi. Kufurahi sijafurahi. Ila kwa sababu wameshaendelea kuwepo, acha waendelee kuwepo ili na sisi tulipize kisasi chetu.
Yaani kwamba hamna namna wamebaki.
Hatuna namna.
Imeshakuwa, acha wabaki tu.
Kwa hiyo huoni kwamba kipigo kitaendelea kuandama Simba kutokea Kagera?
Hapana, tumeshajua kosa letu liko wapi, tumeshajirekebisha saa hizi. Msimu unaoanza tutaanza na wao alafu ndo tuende na wengine.
Una yapi ya kuwaeleza Kagera Sugar?
Anawaambia tu wajiandae, kipigo walichotupiga na sisi tutawapiga zaidi yao.
Una uhakika?
Nina uhakika utanikuta tena.
Kwani mlishindwa wapi?
Makosa ni mengi, wao walituzidi kimchezo na wakatufunga.
Huoni kwamba ataendelea kuwazidi kimchezo?
Hapana. Hapana.
Unakataa vipi? Amewapiga mbele ya rais, mkaenda kwao akawapiga, wakaja hapa akawapiga.
Mpira ni, unajua mpira ni mchezo wa makosa.
Kwa siku zote nyinyi ndo mnafanya makosa tu.
Tulipokosea, ndio maana kwamba tulipokosea tutajirekebisha ili tusiendelee kulia tena.
Mmekosea mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu tena.
Hiyo ni kawaida.
Yaani nyinyi ndo mnakosea tu.
Mbona kwani wao hawapigwi?
Wapigwa kupigwa wanapigwa, lakini sasa kwenu nyinyi wamekuwa washindi zaidi.
Zamu yetu ikifika na sisi tutawapiga, na zamu yetu imeshafika. Msimu unaofuata, yani ligi zinaanza kuanzia tarehe 8 mwezi wa 8, Simba Day. Kwa hiyo baada ya hapo ligi itakapoanza na sisi tutawanyoosha.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Unazungumziaje Kagera Sugar kubaki ligi kuu?
Kwa upande wangu mwenzenu najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye huwa ananiadhibu kila siku, ni zaidi ya mara tatu sasa.
Kwa una maana hujafurahi?
Yaani sijafurahi, yani hapa leo inaniuma kweli kweli.
Ulitamani watoke?
Yaani nitamani watoke. Wasiwepo kabisa. Kwa sababu kwanza nina sababu kama mbili za msingi. Kwanza ananiadhibu, alafu pili yani kwao ni mbali, alafu sisi kila siku tunazidi kupigwa tu kwao. Yaani kitu ambacho yani kinaniumiza sana kichwa. Lakini anyway, tunawakaribisha tena kwenye ligi kuu na sisi hapa tutajipanga tena upya pale tunapokosea tutajirekebisha zeni na sisi tutaadhibu zaidi ya ile mara tatu.
Au ikikija kipigo kingine hapo utasemaje?
Haiwezekani, haijaitokea. Waitubahatisha tu siku, lakini zeni yani tipu ijayo, msimu unaokuja yani lazima tualize.
Mara tatu wamewabahatisha?
Yaani wale wametubahatisha.
Yaani mbele ya rais Kagera kwao wamekuja hapa wamebahatisha.
Haina shida, hajabahatisha, ila tu sisi hapa tunasema hivi, pale tupokosea mwaka huu hawatupati tena.
Dada, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Su Mtumbaya.
Wewe ni mshabiki wa Simba.
Yaani kindaki ndaki.
Unajisikiaje Kagera Sugar kubaki ligi kuu?
Nimefurahi sana, yani nimefurahi sana kwa sababu hamna kitu nilikuwa nataka kama wabaki limali na sisi tuje tuwanyooshe.
Wenzako wanahuzunika, wewe kwa nini unafurahi?
Hamna mtu anahuzunika, yani kwa shabiki yoyote wa Simba atakuwa anafurahi kwa sababu lazima na sisi tuje tuwaonyeshe kwa sababu watoto wametuzalilisha sana.
Mara tatu wanawazalilisha, ya nne inakuja.
Aya nne hakuna tena, yani hakuna tena, na kuhakikishia hakuna tena.
Utakapopigwa je?
Yaani siwezi kupigwa, na nitakapopigwa nitafute afu nitakwambia, lakini wale hawawezi kutupiga tena, zile zote walikuwa wanabahatisha tu.
Kwa sababu umefurahi, wape pongezi zako, wanakusikia.
Kagera nawapongeza, kwa kifupi nawapongeza, ila ninawaambia moto unakuja kwa sababu Simba inayokuja sasa hivi hatutokubali kudhalilishwa na watoto wadogo kama hao.
Hao ni watoto.
Ni watoto sana, kwa sababu kama wewe ulikuwa yani upo kwenye hatihati ya kushuka daraja bado ni mtoto sana.
Mbele ya rais wanakunyanyasa.
Hawakuninyanyasa mbele ya rais, ila ilikuwa ni bahati kwa sababu mpira matokeo matatu.
Wameenda kwao kule wamekupiga.
Nyumbani ni nyumbani, siku zote huwezi kukataa, ni nyumbani ni nyumbani, asikwambie mtu.
Viti umevunja.
Sijavunja.
Yaani katika historia ya timu ambazo Simba amevunja viti na Kagera na Yanga. Vipi, kuna tatizo gani mbele ya kuvunja viti?
Yaani kuvunja viti sio yani inatokea, yani ni munkari tu yani. Sio kwamba wanavunja kwamba ndio wamesifiwa labda wameshinda sana. Yani ile ni munkari tu ya sisi mashabiki kwamba labda tuna hasira kwa nini watu wanatupiga kila siku. Lakini kwamba sisi tunachofurahia kwa sasa hivi kwamba wamerudi tena, yani wamekuja na sisi tunawataka kuwaudi na uvumba, yani hatuwaachi, yani msimu ujao yani tunawang'ang'ania nginja nginja.
Mtazamaji, kama unavyoona ni mashabiki wa Simba wakitoa dukuduku zao juu ya mpira ambao umemalizika hivi muda si mrefu kuhusiana na niliu. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona ni mpira ambao unakaribia kuisha, ni dakika ya 62 kati ya Kagera inatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu Lakini tumetoka kuongea na mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club. Jamani. Mwanga utakuwepo hapo? Kwa hiyo utaniambia nianze? Mtazamaji, kama unavyoweza kujionea nyuma ya runinga wako ni mpira ambao unaendelea, lakini huko dakika za mwisho mwishoni kumalizika, ambao Mtibwa waamini Kagera Sugar wamepata nafasi nyingine tena kubaki ligi kuu, mpaka sasa hivi wanaongoza kwa goli 2-0. Na tulikuwa tukiongea na mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club kuongelea ni namna gani wamejisikia kuona Mtibwa amini Kagera amebaki ligi kuu. Wengine wametoa maoni yao mbalimbali kwamba cha moto kinawakuta. Sio mimi niliyosema, kama ulivyoweza kusikiliza maoni yao. Tusikilize, tuangalie ligi inayokuja. Je, Simba ataweza kuendelea kuwa wanyonge juu ya Kagera Sugar ama wataendelea kupata ushindi juu ya Kagera Sugar? Nikutakie siku njema. Asante sana.